Salamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nimeleta somo, nitaenda kuwaletea somo zuri sana, na leo nitaanza kuongea kuhusu matumizi ya olive oil ama mafuta ya mzeituni na maji ya zamzam. Maji ya zamzam haya ni maji ambayo yanapatikana huko Meka. Wale watu ambao wanaenda katika kuhaji Meka wanajua kuhusu maji ya zamzam. Sasa maji ya zamzam yana kazi nzuri sana. Na hata pia mafuta ya mzaituni yako na kazi nyingi, lakini leo nitaenda kuongelea tu kuhusu kazi yake pamoja na matumizi yake na haya maji ya zamzam. Sasa maji ya zamzam, najua tu wazazi wengi mara mingi tunakuwa tunajitengezea tu sisi mambo yetu na tunasahau pia mambo ya watoto. Sasa leo nitaenda kugusia hasa kuhusu watoto wetu. Sasa ikiwa una watoto wako, watoto kwenye nyumba na unataka wawe watoto wazuri, watoto wakue kwenye njia bora, pengine shuleni pia unataka wafanikiwe ama makazini wafanikiwe. Kitu kinachohitajika kuwa unatakiwa uwe na haya mafuta ya mzeituni na uwe pia na haya maji ya zamzam. Haya, kwanza nitaanza na maji ya zamzam. Sasa kwa watoto wetu utachukua haya maji yako ya zamzam katika ino yangu kwenye ino chupa hivi, na inatakiwa iwe ni wakati, kwa mfano kama wakati wa asubuhi kama jua halijachomoza. Sasa utachukua maji ya zamzam alafu utayaombea. Kama we ni Muislamu utapiga dua yako ya kwa Kiislamu kwenye hayo maji kabla. Kama we ni Mkristo utayaombea Kikristo. Kwa hivyo utayasomea dua kulingana na imani yako ama dini yako. Sasa utasomea haya maji, na kwa mfano kama unaenda kuelekeza kwa watoto utayaombea, useme kwa mfano unataka haya maji watoto wakikunywa, wawe watoto wako kwa shuleni watakuwa watoto wazuri, wawe shuleni wakifundishwa mambo watakuwa yale mambo wanayashika, ama katika pia njia zao za kila siku, kama kwa mfano kama na watoto wako ambao ni wakubwa, unaombea unasema unataka ya maji pia watoto wako wanywe, njia zao zifunguke, mambo yao yafunguke. Na hata kama ni watoto ambao ni wakubwa, unasema pengine unataka wanywe haya maji iwasaidie ili hata siku za usoni ili waje wakufae. Sasa utaombea haya maji, na ukishayaombea haya maji unatakiwa utapatia watoto wako watayakunywa. Unapatia wanakunywa kiasi kama ni kombe kimoja kimoja ama vile vile utakuwa umejiandaa. Njia nyingine ya pili pia unaweza chukua haya maji ya zamzamu ukaweka kwenye kitu ambapo unaweza chukua haya maji pia wakati utakuwa ushayaombea tayari. Unaweza weka kwenye kibeseni na ukachukua haya maji wakawa wanaweza kuyaoga, lakini si kuoga mwili mzima kwa sababu ya maji yako ghali na pia ni maji kidogo. Sasa utakuwa unachukua, mtu anajipanguza kama vile unajinawisha, unachukua unapanguza, unaosha nayo uso kidogo, unaosha nayo mikono, unaosha nayo miguu, unapakapaka mwili mzima watoto hao. Hata pia kwa sisi watu wazima haya maji pia tunaweza yatumia. Lakini leo ningependa niongelee tu kuhusu watoto wetu. Maanake hao mara mingi huwa tumewasahau katika mambo yetu. Haya, jambo lingine pia utachukua ya maji yako ya zamzam kwenye kijiko kidogo, kwa mfano kama kijiko cha sukari kikubwa kama hichi. Alafu utaweka maji yako ya zamzam kidogo kwenye hichi kijiko, alafu uweke na mafuta yako ya mzeituni ndani pia, hiyo utaweka kijiko kidogo kile cha sukari. Alafu unachanganya, alafu unapatia watoto wanakunywa. Ni maji mazuri sana, na ukiyatumia kwa mambo mazuri yatafungulia watoto wako mambo mingi sana katika maisha yao. Na hata kama pia watoto bado ni wadogo, mara mingi huwa ni vyema kama wale watoto ambao wamezaliwa pia, mara ya kwanza nitakana haya ndo maji ya kwanza ambayo unaweza kuwaogesha nayo. Ni maji mazuri sana. Unayaombea dua, alafu unamuosha kale katoto vizuri mwili mzima, na pia mara kwa mara pia inatakiwa pia watoto wako unawapatia. Hasa kwa leo nitaenda kuachia hapo, na kama kutakuwa kuna maswali naomba mniulize, na pia msisahau kusubscribe. Jioni njema, shukran.